Baadaye nitakuja na sifa. Nitakuja na sifa zake.
Ukalikwamba kalinyea.
Nataka nijue used au ilipakwa rangi. Zuchu. Hii nilikuwa nataka nijue Zuchu imepakwa rangi au haijapakwa rangi.
Sema hapa hapa.
Ah, si ndio nishaichunguza ndani, nimeangalia.
Unasemaje?
Ndani nimeangalia.
Umeionaje? Umeionaje?
Afu mbona ngoja unabinya breki.
Ah, umeionaje?
Breki bwana zinapiga kelele, unabinya breki kwa nguvu. Usibinye breki. Vaa mkanda.
Angalia hayo maji babu.
Sio lazima upate kila kitu.
Lakini kiasi gani amejiandaa kutoa burudani kwenye kila mkoa tutakaoenda. Mimi kuna mtaa, ndio. Kwa hiyo tukaja Nigeria.
Yeah. Igwe. Na furaha kubwa kuwepo hapa. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili nishasemaga kitoka Mungu, wa pili kumshukuru ni Diamond Platnumz, na hilo haliepukiki kutokana na Mifumo yetu ya maisha, namna ambavyo heka heka tulizokutana nazo kwenye maisha zimetufanya tuwe na adabu na tuwaheshimu wale ambao wanatuvusha. So nashukuru sana Diamond Platnumz. Katika wote hapa, wote wanajua mpira, lakini katika maswala ya kubeti kamari mimi ndo najua raha na chungu yake. Nishaliwa magari, nishaliwa nini na nishakula magari, na sasa hivi leo tunavyoongea nimekula gari lingine. Ya, nadhani Jumatatu ndaliposti gari pamoja na kadi. Umeona, kwa sababu sasa hivi hamna longolongo kununuliwa magari kama Mwijaku ana magari ambayo amekopa analipa kidogo kidogo. Nataka niwaambieni kitu kimoja. Yamekuja makampuni mengi sana na mimi nimekuwa balozi wao. Makampuni mengi sana ya kubeti. Na mimi ndio chachu kubwa ya kumfanya Diamond afungue Wasafi Bet. Hii Wasafi Bet kwanza nilimpeleka kwenye sehemu ya kamari, wakamnyong'onyeza kama milioni 60, milioni 60 au 73, kichwa kikamuuma sana. Nikamwambia ndugu yangu, sasa wewe hutaki kufungua kasino hizi, wewe unatakiwa ufungue kampuni za kubeti ambazo zitawapa watu nafasi ya kupata zaidi kuliko makasino ambao yenyewe yamejitengeneza kwa ajili ya kula zaidi. Na ndipo hapo ambapo alikubali kufungua Wasafi Bet, na mimi nilikataa kuwa balozi pamoja na Mwijaku, nilikataa. Nikamwambia ili mimi niwe balozi na Mwijaku lazima mshahara wangu uwe mara 8. Tukabishana, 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 mwisho tukaishia kwenye mara 4. Nikasema Diamond, wewe ni bosi wangu, sina namna. Nikimzidi mara 4 nitakuwa nimemzidi utajiri mpaka aje anifikie, labda nife. Na niseme wazi, sisi kama Wasafi Bet, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni ambassador, lakini hii ni kampuni ya nyumbani. Hii bingwa la mtaa, watu wameielezea kwa namna ambavyo inaenda kupeleka fursa kwa vijana na kila kitu, kwa namna ambavyo watacheza, watashinda fedha na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya Wasafi Bet kuna njia nyingi sana za watu, na mimi kufundisha hizo njia. Pale si watacheza, utafungwa, usikate tamaa. Ndani ya Wasafi Bet kuna kitu kinaitwa Wasafi League. Yaani hiyo ligi ya Uingereza unaipanga wewe mwenyewe, au Manchester na Liverpool wanacheza kila baada ya dakika 18. Kila baada ya sekunde wanacheza. Kwa hiyo unachagua tu nani anashinda, ambao tunasema ni visual. Zipo njia nyingi na this time.